Yes. Hello everyone. Pahali mlipo. Wakati mwingine mzuri. Nataka tujadiliane mambo mawili ama matatu. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko hai na tuko wazima, na wale ambao wana tatizo lolote za kiafya, Mungu awajalie afya njema. Wakati mwingine ambao tuna mambo ambao ni ya kuhuzunisha sana, ambapo kila siku mambo yanachimbuka tofauti na matarajio yetu. Mimi nikiwa kama Ndolo nimeshikwa na wasiwasi na mshtuko wa roho, manake sikuwa natarajia mambo yanaweza fika pahali yamefika. Kwamba Senior Dave kwa wakati huu hanitambui kwa njia yoyote ile, simu hatambui. Ikafika pahali mpaka mimi mwenyewe nikahitaji usaidizi sasa vile naweza mshika, manake imekuwa ni jambo la kutatiza. Nataka hii ripoti ikufikie wewe pahali ulipo kwamba najaribu kwa vyovyote vile, lakini mambo imezidikana. Ni jambo la kutatanisha sana kuona Senior Dave mwenyewe, our King David, right now hawezi nitambua, na nilikuwa nashangaa kwa nini pale mbele hanitambui. Kumbe uhusiano wangu mimi na kijana yetu Senior Dave ni kama umeweza kusambaratishwa na mauchawi. Hili jambo ni jambo ambalo limefanya nikuwe na maswali mingi na kuwaza zaidi. Sijui nifanye namna gani, ndio sababu nikakwambia pahali ulipo, kama unabahatika simu yako kupokelewa pahali pale, tafadhali tumia njia yoyote ile kufikisha huu ujumbe, kuwaeleza I'm very ready to join them, but it's very hard kuwatafuta na miguu. Imekuwa ngumu kuwatafuta na miguu, kufikiria ni wapi naweza pata. So tafadhali, kama wewe unabahatika pahali pale, ama wale watu wa Senior Dave team waliobaki kina Tycoon na wengineo, kama unabahatika simu yako kuwa inapokelewa pahali pale, tafadhali huu ujumbe weza kuwafikishia na ufikishe kwa nguvu tafadhali. Waeleze Ndolo bado mimi niko na nawahitaji na nimejaribu kwa vyovyote vile naweza wafikia, lakini imekuwa ngumu. Right now, I've been receiving so many calls from you fans, na ni kweli inabidi, because you know I've been very close to this guy, but I think now mmeelewa mauchawi ni kusema nini. Mtu anaweza rogwa akuwe hata atambui mama yake, rafiki ama familia. So wherever you are, don't judge me. Imekuwa ni ngumu juu sikuwa nafikiria inaweza kuwa mpaka mahusiano yetu mimi na Senior Dave, tumekuwa close hivi kusaidiana mambo 1 2 3, but now ni kama imefikishwa kiwango cha kwamba hawezi nitambua, na ni kutoka hapo mbele hata before akuwe worse. Sasa unaona mambo vile imekuwa, this guy amekuwa yani amerogwa tu baada ya kuwa akitabika na mwenzake ama mwenzetu DJ Fred kuwa kwa ile hali ambayo umekuwa ukitazama. So tafadhalini nawaomba nikiwapa pole pia mimi mjue nahitaji pia hata mimi watu wa kuniambia pole, manake it's hectic. I know wewe pali uko tu fan, you can call me na unaweza ni reach out, na ni kweli mimi napokea simu zenyu, Na lakini ukumbuke napokea simu mingi sana ambazo sasa hata inakuwa I don't want to ignore anybody, but it is hard kufollow advice ya kila mtu, ambapo watu, mtu akiwa pahali hapo, fans, nataka muelewe, hajui ugumu wa kufikia wale watu inakuwa kiasi gani kwangu. So kama kunaye ambaye ako pahali hapo ambaye ana ujuzi wowote ama usaidizi wowote, please saidia Ndolo aweze, either ni mawaidha, kimawazo, ushauri wako mimi sitapuuza. Kama ita work out, hiyo ndiyo mapenzi yetu. Lakini kwa sasa mambo imekuwa hivi tu, nimekuwa kichwa kinaniuma, manake mimi napokea simu mingi mingi mingi. Najua wewe fan huwezi elewa, wewe unanipigia, lakini I know wewe hakuna mtu anakupigia simu. Nataka uchukue hii fursa kufikiria, wewe ukinipigia simu, kuna wengine wote ambao huwa wana watch Senior Dave, wote wananipigia simu. Mpaka mimi mwenyewe nimekuwa sasa na wakati mgumu, manake maswali ingine hata inakuwa ngumu kuwajibu. Manake I've not been with these people, na ni kweli hali ambao walio nayo wananihitaji, na pia mimi nasikia tu kweli nina wito nahitajika pahali pale, lakini kupatana na hawa watu imekuwa ni tatizo kabisa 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 kabisa. Sasa nataka tu nisaidie pale tu tafadhali, tukikutana pale kwa comments, tafadhali comment tu kitu very positive, because nimeona wengine hata wameanza kucomment vitu, wanaongea matope, ni kama wanaona mimi ni kutoka tu hapa tu na kuenda kuwapata. It's not that easy vile mnafikiria. Kama unajaribu kufika pahali, unapiga simu haipokelewi. And then kuna wakati nilirecord video nikasema, I don't know whether they have been watching my videos, lakini nilikuwa nimerecord video nikasema pale Tycoon, kama uko hapo na najua uko hapo na wale wako hapo, tafadhali nipigieni simu, nipigieni simu mniambie ni wapi naweza wapata, ni wapi mnaelekea. Hata kama mko kwa njia nitawafuata tu, kwa sababu sasa vita naona kama imeelekezwa kwangu mimi, ni kama nakataa na sijakataa. Tafadhalini watu wangu, sijakataa. Even though kuna ushauri nilikuwa nimejaribu kupeana hapo ya how about these witches, but nikaona watu wengine they are not understanding me, wanani overstand, wanaona ni kama naelekeza watu pale kwingine, and I was telling them these people are very different, those who do these things, eh? Kuna wachawi wachawi na kuna madaktari ambao ni si wa kuharibu, but nikaona mimi hiyo issue sitaongelelea tena because people are overstanding me instead of understanding me. Now imekuwa ni wakati mgumu because hata fans hatuko together, because hata kuna mtu anapigia simu kunipa msomo na siwezi jibizana na yeye tusemezane ati tuanze kukeleleshana. So wakati mwingine hata inakuwa tu I just keep quiet and listen to them, because some ni kama they are blaming me, they are blaming me, of which some of them they are blaming me, na tuko in the same country whereby they can travel and find me, wakuje tujaribu kupiga simu waone ni kweli, eh? Eh? Hii ni kitu ya kushangaza sana because some of you, we are in the same country, na vile unapiga simu inakosa kupokelewa the same. Hakuna, mimi sina formula ingine ya kupiga simu kando na vile wewe mwenyewe unapiga. So please nakuomba, wacha kuniblame, wacha kunikomentia pale kunitusi, wacha kunipigia simu unikeleleshe ama unitusi. You guys sometimes tafadhalini mkuwe watu wa kuelewa. Mambo ingine ikuangi rahisi vile. And I know kando na mimi kuwa ati niko na jambo la kufanya, mi hujitolea.
And I know hata wewe tu ambaye uko hii nchi tu, wale wako Nairobi, wale wako Murang'a, Nyeri, huko sio mbali, hapo sio outside country. You can travel. Kuja unipigie simu, mimi nitashika, tukaribiane, tujaribu tupige masimu, tujaribu vile vyote, uone ile ugumu Ndolo wako nayo. But some of you people wako pale tu, they are just complaining about me, they are shifting blame to me. Sasa hata inakuwa sasa hata ukishika simu unashika simu ukiwa na stress, kwa sababu unaona watu tu ni kukelelesha na kukelelesha. Senior Dave, uhusiano wangu mimi na yeye haijakuwa mbaya, but ni kama sasa imesambaratishwa na kurogwa. But kuna hopes, manake niliona kama Apostle Joshua alihusika pale, niliweza kuwatch and I know akiwa pale mambo haitaenda mbaya sana. Now I don't know why people are complaining, because kama kuna mtumishi wa Mungu pale, hatufai kucomplain sana. We have to wait. We have to wait because there must be some work to be done there. It's not that easy. Eh? Just humble yourself, kuwa mtu wa kugojea, because huwezi sema tu jambo hivi litendeke. Eh? Ni kutafuta suluhisho. But sasa imefika nikiongea hivi ama nikiongea hivi na nataka tujadiliane pale, maybe unicall tuongee kitu nzuri. Wengine tu wananipigia tu mimi kama mtoto wao, na nashika simu nasikia mtu ananikelelesha. But mimi sijatusi mtu ama nikamkelelesha, inabidi tu nisikize. But kuelewa kwangu naona huyu mtu amecatch feeling as if Ndolo is there kept, ni kumtuma tu amke aende, ni kama anajua atawatoa wapi, na these people wanakaa wakiendaenda, sometimes wako huku wako huku and hawashiki simu. Sasa mimi nitajuaje? Eh? Nitajuaje nitawatoa wapi? Surely. Na huwezi shinda kusema kweli ukizunguka the whole day. Finally itabidi tu mta communicate. Communication is the most important thing kwa watu ambao wanafaa kumeet. Eh? Guys, kama vile unanipigia simu, because some of you wamekuwa wakinimeet, wananipigia simu, wananimeet, wananiambia Ndolo niko pale fulani, unaweza nipata hapo, ama niko area fulani tumekuja ni sisi. Wanapiga video calls, wengine naona kweli they are good people. Hata mimi naenda nikiwa na watu wangu security kando kando, wananiona. What if sishiki simu na ulikuwa unanihitaji? Hiyo sasa ndio imekuwa wakati mgumu kwangu kushirikiana na wale watu, manake I know they can call. Tycoon is there, whoever is there can call me. They have been calling me there before. Tuna cooperate na kila kitu inaenda sawa. Sasa imekuwa everybody is blaming, shifting blame to Ndolo. What should I do? Mimi ni kujinyamazia tu. Sasa imefika pahali sasa nimekuwa ni kama mimi ni adui, nikanyamaza. So wale wanaelewa hii maneno, tafadhalini jaribuni kunisaidia, si kunikelelesha. Then muelewe pale zile ni mambo za uchawi na ni mambo ngumu, na ni mambo ngumu. Ni pahali tu mtu anaenda kuhatarisha maisha ukisaidia. And I'm very willing. Ikaa vile tuliona Dave alienda kuhatarisha akijaribu kurescue ama kusaidia watu, mambo ikaenda mrama. Sasa hatuelewani, hatuelewani kamwe. So let us not blame each other guys. Wacha tukue patient tafadhali, manake najua panapo Mungu mambo hayawezi haribika. Tafadhalini. Thank you. Don't forget to subscribe my channel, watch my video, share wide na ujaribu kucomment positively vile tunaweza saidiana. Na kama uko Kenya hii, hakuna pahali huwezi travel ufike, tujaribu kusaidiana. Thank you very much. Nawapenda sana. I'm humbled. Tafadhali tusikeleleshane ama kulaumiana. Tafadhalini watu wangu. Thank you very much guys. Thank you.